Hi guys. So ndio nimefika nyumbani. I'm so tired. Yeah, just getting ready to go to bed. Sasa kabla sijalala, nilikuwa kuna kitu nilikuwa nataka tu discuss. Nilikuwa nataka tuongelee issue ya muda wa maandamano kuanza. Watu wengi sana wamekuwa wakiniambia haya maandamano yaanze usiku, yasianze hiyo saa 12 asubuhi, yaanze usiku saa 6 usiku ile ya kuamkia tarehe 29. Sasa nilikuwa nataka tuamue hili kwa pamoja, maandamano yaanze saa 12 asubuhi au yaanze usiku wa saa 6 wa kuamkia hiyo tarehe 29. Sasa naombeni mcomment na nita appreciate kama mtu ukisema, ukitoa jibu lako afu pia uexplain kwa sababu gani. Kwa hiyo tutahesabu tu comment hapo, yani oh no, naongea nini? So tutahesabu comments hapo ambaye comments ambazo zitasema labda ianze usiku ambazo ni nyingi ndo hiyo hiyo, kama ambazo zitasema saa 12 asubuhi ndo hizo hizo. Kwa hiyo naombeni muamue wenyewe, okay? Alafu kuna watu ambao bado wanasumbua kuhusu tuseme makutanio ya maandamano, tunakutana wapi, sisi tunakutana wapi? Guys, kama ndio hicho mnachotaka semeni, lakini mimi I don't advise it. Sasa hivi tumeweka kwenye position ambayo itabidi wajitandaze mji mzima, wajitandaze, yani kama ni daa wawe mji mzima. Yani sasa hivi hawajui maandamano yatapamba moto eneo gani, lazima wawe kila sehemu. Tukishasema eneo, watapeleka gari zote, polisi wote hapo. Yani tutakuwa tumewasaidia kishenzi. Yani tunapotaka ni kwamba wajitandaze ili wawe outnumbered na wananchi kila eneo, wawe wachache, yani wawe wanakimbia, yani kwamba wanaambiwa sasa hivi kuna watu wengi Gongo la Mboto, wanakimbilia huko. Sasa hivi kuna watu wengi Kariakoo, wanakimbia huko, lakini sio tuwaambie mapema tutakuwa sehemu fulani, tutawasaidia. So anyway, toeni mawazo yenu mnaona kifanyike.